Hapa jijini Nairobi, serikali ya Kenya na Uchina zimetia saini mkataba wa makubaliano wa shilingi bilioni 327 za ujenzi wa reli, mkataba utakaowezesha Kenya kuanza mradi wa ujenzi wa reli mwezi Oktoba mwaka huu. Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uchina Li Keqiang walitia saini mkataba huo. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, marais wengine wa Afrika Mashariki akiwemo Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda na Salva Kiir wa Sudan Kusini walihudhuria hafla hiyo katika ikulu ya rais hapa Nairobi.
Ni mkataba uliotiwa saini asubuhi ya leo na kukaribisha ndoto ya Kenya kuwa kitovu cha biashara na uchukuzi barani Afrika. Mkataba utakaogharimu shilingi bilioni 327, huku serikali ya Uchina ikisimamia asilimia 85 ya pesa hizo kupitia benki ya Exim, huku serikali ya Kenya ikisimamia asilimia 15 ya mradi huo.
Today we celebrate the signing of the agreements for that new line. After setbacks and heated disagreements, we have found an honorable partner in the People's Republic of China.
特别是东非，
China has well-developed experience, rich production capacity, and high-quality yet cost-effective equipment. Indeed, I believe our cooperation in this field is anchored on equality and mutual benefit.
而中国。
Ikiwa siku yake ya tatu humu nchini, Waziri Mkuu wa Uchina Li Keqiang alihakikishia serikali kuwa wako tayari kuimarisha uhusiano mwema na Kenya na kuimarisha sekta ya biashara nchini. Serikali ya Uchina itajenga reli ya kima cha shilingi bilioni 327 kutoka mji wa Mombasa hadi Nairobi, huku ikikamilisha kilomita 609 za kwanza za kuunganisha mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na baadaye kuunganisha miji ya Kampala na Kigali. Ni reli itakayokuwa na vituo mbalimbali ikiwemo stesheni za abiria eneo la Mariakani, Voi, Mtito Andei, Sultan Hamud na Athi River. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na marais wa Afrika Mashariki akiwemo Paul Kagame wa Rwanda, Salva Kiir wa Sudan Kusini na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda.
Therefore, very happy to see that China is concentrating on the real issues of development. They don't give lectures on how to run local government, how to I don't want to speak about other subjects which they talk about.
Kuwekwa saini kwa mkataba kati ya serikali ya Kenya na Uchina kuna maanisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki itafaidika pakubwa kufuatia ujenzi huu wa reli, huku Kenya ikiimarika katika sekta ya uchukuzi, uchumi na biashara. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika Ikulu ya Rais, Nairobi.